Mkurugenzi mkuu wa ODM Magerer Langat amemshutumu kinara wa ODM Raila Odinga akidai kuwa amemsaliti. Langat amesema iwapo Raila angewajibika hangekumbwa na masaibu yaliyomfika wakati alipofurushwa kifedheha kutoka mkutano wa baraza kuu la ODM. Akizungumza wakati wa mahojiano na mwanahabari Zubeidah Koome, Raila Odinga alipinga madai ya Langat na kusema aliweka juhudi kumnusuru.
Of course, with all due respect, my party leader is being economical.
Akizungumza kwenye kipindi cha Morning Express hapa KTN, mkurugenzi mkuu wa ODM Magerer Langat alimkosoa kiongozi wa chama Raila Odinga kuhusiana na kuondolewa kwake kwa fedheha Orange House, akidai Raila alikosa kuwajibika ipasavyo.
He has betrayed a friend. Because really, if it was Fidel or say Winnie who was being manhandled like that, I don't think he would have sat down.
I ordered my police officer to go and help him. My officer defied me, saying he cannot go and leave me alone. I fired that police officer that same day.
He has a number of them. And I do not see why one of them is accused of not doing anything. What was the other supposed to do? Some of them were even pushing me towards where these hooligans were, because I tried to seek refuge just behind where the party leader was sitting.
If I had known what was happening, I would not have done that.
Magerer Langat sawa na Ababu Namwamba, Gideon Mung'aro, Alfred Mutua na wengine kadhaa wametajwa kuwa waasi chamani wanaokosolewa pakubwa kwa kukiuka misimamo ya chama.
I am just telling him that he has betrayed a friend, and I know sometimes he will live to remember, sometimes in his life.
It is not ODM accusing any of its members. It is individual members accusing each other. This was so it's a mole. But we don't believe in those accusations.
Kinaya ni kwamba licha ya hakikisho la Raila Odinga, kwa mara nyingine tena Gideon Mung'aro, Alfred Mutua, Magerer Langat na Ababu Namwamba walifanya mkutano mwingine kwa siri hapo jana katika hoteli moja hapa jijini, japo hadi sasa haijabainika ajenda ya mkutano huo.
I don't think it's right to try to micromanage grown-ups, members of the political party. They have a democratic right and democratic space to meet with whoever they do meet. I have confidence in a number of those members. Honorable Namwamba has since come to see me and explained to me the circumstances under which that photograph was taken. And he has said he has no intention of leaving the party.
Tayari kamati imebuniwa kuchunguza madai dhidi ya Langat, kamati hiyo ikitarajiwa kutoa mapendekezo yake chamani.
We find Magerer's outbursts as an attempt to cover up his inadequacies in management and a ploy to play to the galleries by peddling lies which he cannot substantiate.
Honorable Wafula Buke was reprimanded seriously for breach of conduct. You cannot, as a member of staff, appoint yourself in any other capacity. They are the employers who will decide who is going to do what.
Hayo yakiarifiwa, baraza kuu la chama hicho linajitayarisha kwa mkutano utakaofanyika tarehe 28 mwezi huu kujadili mikakati ya kuandaa kongamano la wajumbe ili kukiimarisha chama. Zubeidah Koome, KTN Leo.